Amina. Kwa hiyo naweza nikaongea kama dakika 30 na kitu hivi, lakini ukinisikiliza vizuri zaweza kupungua zaidi. Yaani ukinipa usikivu zinapungua zaidi. Ukisiponipa usikivu zikiongezeka na acha njiani. Kwa sio ukalaumu kwa nini? Kwa sababu hii ni ibada. Geukie mwenzako, mwangalie usoni, mshike mkono. Mwambie wewe nakuita Diaonia. Mwambie tena nisikie. Na mimi uniite Epinosis. Hebu muite kidogo hapo. Naye anajibuje? Mpe mkono, mwambie Diaonia, alafu akwambie Epinosis. Alafu tuseme yote, uweza mkuu wa Mungu. Haya, tufanye tena Diaonia, mwambie Diaonia. Mwambie akujibu. Epinosis ni nani kwanza? Hebu inua mkono nione. Akina Epinosis inua mkono nione. Ambao mmepewa Epinosis, nitakutafsiria usiogope, usije ukafikiri ni shetani. Akina Epinosis inua mkono nione. Akina Diaonia inua mkono nione. Haya, Diaonia mwekee mwenzako mkono, mwambie Diaonia. Yeye anajibuje? Twende kwa sauti tena tena. Ajibu kwa sauti. Alafu wote tuseme uweza mkuu wa Mungu. Haya, tuanze tena maana somo langu litaenda hapo, nataka ulishike vizuri, nataka nikupe utaalamu. Mwekee mkono mwenzako, mwambie Diaonia. Anajibuje? Haya, sasa wewe Diaonia, hebu msalimie. Ukimfanyia hivi kama Diaonia, yeye aitike Epinosis. Haya, twende. Wote kwa pamoja. Alafu unasemaje mwishoni? Uweza. Sasa nitoe tafsiri alafu nitatiririka mara moja. Oh, hallelujah, hallelujah. Sawa, tafsiri ya neno diaonia inazungumza juu ya deep thinking. Sema deep thinking. Yaani mawazo ya kina ya ndani ambayo yanakufanya kama lichuo faculty. Yaani ukitembea unakuwa kama lichuo likuu linatembea. Tumeelewana mpaka hapo eh? Lakini epignosis tafsiri yake ni ule maarifa yanayomfanya umuelewe Mungu, mtambue Mungu na kazi zake na shughuli zake. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Halafu zikifanyika hizo zinakupa uwezo mkuu wa kiungu, na huo uwezo mkuu wa kiungu unakusaidia kufanya mambo yote ya kawaida na mambo ya kiungu. Unajua huwa tunaweza kufanya vitu vya kiroho vingi, lakini kile kwenye vitu vya kawaida unashindwa kufanya. Sasa hivyo vitu viwili vitakusaidia. Naomba nitaje maandiko mawili ya kusaidia kubezi hapo, halafu nitakuwa na vielelezo viwili na mifano miwili, nitakuwa nimemaliza. Inua mkono nisikie amina amina. Kama unapenda sema amina amina nisikie. Kitabu cha waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Waraka kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Halafu tutasoma na Petro ya pili 1 mstari wa 3 na wa 4. Lakini kwanza tuanze waraka kwanza Yohana 5:20. Ambao unasema mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili. Sasa ukisoma hilo neno ametupa akili, understanding, utaona hilo neno daonia. Mwana Mungu alipokuja alitupa daonia. Sema amina nisikie, ili tuweze kumjua. Alitupa daonia tuweze kumjua. Lakini andiko lingine la kitabu cha Petro ya pili sura ya 1 mstari wa 3 na wa 4 unasema uwezo wake wa kiungu umetukirimia mambo yote yapasayo uzima na utauwa. Sema uwezo wake wa kiungu umenikirimia vitu vyote vinavyopasa uzima na utauwa. Halafu anamalizia katika kumjua yeye. Sasa kwa hiyo ukimjua yeye kuna ule uweza wake na uungu wake ambao unakurimia vitu vyote. Unaweza ukawa na vyote unavyovihitaji na utauwa ukakaa vizuri. Sema amina amina nisikie. Alafu mstari wa 4 anasema ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwa hizo tukapate kuwa na tabia ya uungu tukiokolewa na uharibifu uliomo duniani. Ndio mstari wa 4. Nipigie makofi kidogo, nimepiga mambo kidogo. Sema amina amina nisikie. Sasa ili uweze kuelewa, naomba nitoe mifano miwili au vielelezo viwili. Kielelezo cha kwanza, kuna aina mbili za ufunuo ambao tunao, tunasema two great revelations ambazo tunazo na zenyewe zinakusaidia uweze kupata hiyo diaonia. Somo langu linaongea juu ya hiyo diaonia. Sema amina nisikie. Kuwa na uwezo wa kufikiri kwa kina, halafu ukawa kama ni lichuo lifaculty linalotembea lenye kila kitu. Sisikie amina amina. Sisikii tena amina amina. Okay.
Sawa, tuendelee. Kwa hiyo kuna two great revelations. Kuna revelation tunaita revelation ya creation. Sema revelation ya uumbaji. Sema nisikie ufunuo wa uumbaji. Ufunuo wa uumbaji ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 19 unazungumza juu ya mambo ya Mungu yanayoeleweka au yanayotambulika. Ndio mweza kumwambia mambo ya Mungu yanayotambulikana yamedhihirika ndani yao, maana Mungu ameyadhihirisha mambo ambayo hayaonekani tangu kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu, sasa yanaonekana na kutambulika katika kazi zake. Kwa hiyo ukiziangalia zile kazi za Mungu zinaonyesha mambo ya Mungu ambayo yalikuwepo tangu mwanzo, tangu creation yako pale, hayakutambulikana. Ukiziangalia kazi za Mungu ambazo nitakuonyesha, utaona sasa namna ya kumjua Mungu kwenye zile kazi zake na mambo yake na namna yake ilivyokuwa. Maandiko rahisi kidogo ni kwenye kitabu cha Zaburi ya 19 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ukisoma Zaburi ya 19 mstari wa kwanza unasema mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu, alafu anga zinatangaza kazi za mikono yake. Message Bible inatumia neno Godcraft. Sema nisikie Godcraft. Yaani kama kuna witchcraft basi kuna Godcraft. Ndio mwenzako kumwambia kuna Godcraft. Kama watu wanatumia witchcraft wanafanya vitu vyao, na sisi huwa tuna Godcraft zetu. Sema amina. Alafu mstari wa pili unasema mchana unasemezana na mchana, halafu usiku unautolea usiku maarifa. Halafu hayo maneno anayoongea hakuna lugha, hakuna kabila ambalo haliwezi likaelewa hiyo revelation ya Godcraft. Sijasikia vigelegele, amina amina. Sasa hizo Godcraft Mungu anaziweka ndani yetu tangu tunaokolewa. Mungu anataka aziweka ndani yetu. Ukitembea unakuwa kama lichuo kikuu fulani ambalo linatembea, unatembea kama teknolojia fulani lizito ambalo limebeba kila kitu, unatembea, lakini zinaanza kufumuka kuanzia ndani yako, kuanzia kwenye creation yake aliyoweka. Piga vigelegele nisikie amina amina. Hii ndio sababu dunia ilikaa kwa miaka 2500 kuwa na Biblia bila kuwa na Biblia. Kulikuwa kuna maandishi watu wanasoma miaka 2500, kulikuwa na hiyo revelation ya creation. Kwa mfano ukichukulia mtu kama Noah, ukichukulia mtu kama Seti, ukamchukulia mtu kama Abraham, hawajawahi kusoma Biblia hata siku moja. Wao walikuwa wakiangalia tu anga wanaona maandiko, wakiangalia kwenye mawe wanaona maandiko, wakiangalia kwenye miti wanaona maandiko. Wanafunzi wangu ambao ninawafundisha masomo ya masters huwa ninawafundisha namna ya kuisoma Biblia kwenye anga. Sisikia amina amina. Namna unapoweza kuitafsiri. Wale walikuwa hawasomi Biblia. Unajua Enoko lilikuwa hata Biblia alisomi. Ilikuwa linasoma tu kwenye anga alafu likatembea na Mungu likatoroka kaburi. Siku moja likaamua tuliende mbinguni, likaruka tu likaondoka zake. Sasa mimi ndio ile naipendaga ile, mpaka mje muimbe nyimbo kaburi ni mwanzo ya kuingia mbinguni. Mimi nataka niruke kwanza niondoke zangu kabla hajamti. Piga vigelegele nisikie amina. Geukia mshike mkono mwenzako mwambie hiyo ni Godcraft. Maana kuondoka angani umesimama namna hii afu ukapaa namna hii bila kutumia umbo wala matili yoyote. Hiyo ni aina ya Godcraft mimi sijawahi kuiona hiyo. Na hiyo Godcraft haikuwezekana kwao, inawezekana na kwetu kwa jina la Yesu. Inua mkono nisikie amina amina. Na baadaye maandiko yakaja kuandikwa kwenye mbao za mawe, wakaja wakina Musa wakaandika kwenye zile torati zao na nini. Lakini alipokuja Yesu hakuangalia yale matorati. Yeye mwenyewe alipotokea kitabu cha Ufunuo 19:13 alikuwa akiitwa the Word of God. Yeye mwenyewe alipoingia alikuwa ni the Word of God. Halafu kisoma kwenye kitabu cha Luka 5:1 akawakusanya wasikie neno la Mungu, sio wafungulie kwenye Biblia, wamsikilize yeye. Yaani akiongea yeye ndio li Biblia linazungumza. Piga vigelegele nisikie amina amina. Kwa hiyo akafaulu kufanya namna hiyo kwa sababu written word ilikuja baadaye. Inua mikono nisikie amina amina. Na huyu Yesu akaanza yale maneno mzee kuyaweka ndani ya wanafunzi. Ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 8 mstari wa 10, akaanza kuyaweka ndani yao yale maneno. Ibrania 10:8 sorry, akaweka ndani yao. Na alipoweka ndani yao wanafunzi nao wakawa hawajawahi kusoma Biblia. Kipindi cha miaka 19 mizima walikuwa hawana hata agano jipya, yani wao walikuwa wanafyatua tu ndani yao, maana tayari zile kazi za Mungu zinafanywa dhahiri mioyoni mwao, wanakuwa kama lichuo lifaculty, yani sio mpaka Mathayo 15 akiongea maneno yake tayari ni Mathayo, akiongea maneno yake kwenye biashara tayari ni Luka, akiongea maneno yake kwenye kazi zake, yani linafyatua.
Amina, amina. Ndio baadaye zikaandikwa kwenye nyaraka, na kwenye nyaraka zenyewe zilikuwa sio nyaraka kama makaratasi. Wale wenyewe walikuwa ni barua. Ukimwona Mkorinto anapita, alikuwa ni barua ya Paulo, yaani ile barua ile ukiona inapita. Sasa mimi nataka na nyie mkipita mwe barua ya Rioba inapita hivi. Yaani hiyo kwenda kufungua kwanza maandiko ni mbali. Unajua kule mtaani huwa hawajui unajua Biblia au hujui. Ukikaa kwenye basi hawajui unajua Biblia au hujui. Lakini ukitembea kama liwaraka hapo katikati watajua huyu lazima limeokoka ni liwaraka. Piga vigelegele nisikie amina amina. Baada ya kuelewa revelation mbili za creation na the written word, naomba nitoe kielelezo namba 2. Ukiwa mweza kuambia kielelezo namba 2, tuko kwenye diaonia. Sema nisikie, tuko kwenye diaonia ili tupate epinosis, alafu tuwe na uwezo mkuu wa Mungu ambao unaweza ukatukirimia ukatupa kila kitu tunachohitaji. Mimi sikubaliani sana eti mtu akisema ameokoka alikuwa na gari lake, siku hizi alipookoka limeondoka alipo. Yaani inaonekana kama Yesu anadhulumu vitu vya mtu. Alikuwa na kiwanda, alipookoka kiwanda kikapotea. Alikuwa ameokoka alafu alikuwa na mke mzuri akamkimbia. Sasa mimi nashindwa kuelewa Yesu anadhulumu. Nikabakia tu anawaza maneno ya mama mmoja Kichaga, sio ya Biblia. Akasema mwanangu, tumtolee Mungu, kwa sababu ukimtolea Mungu, Mungu hali kitu cha mtu. Nikaonaga Mungu huwa hali vya watu. Mwambie rafiki yako, Mungu hali vya watu. Huwa haijaandikwa, lakini ukija kwa Yesu si kwamba ukiwa na mali, ukiwa na nini zinapotea. Mimi nina expect ukija kwa Yesu ndio unanawili zaidi, unaona. Lakini huyu Yesu anayenyang'anya viatu, anayenyang'anya nguo zako, ulikuwa unapendeza, ukija kwa Yesu unakuwa kama si mtu gani wa namna gani. Mimi simtaki. Bwana, mimi nimekuja kwa Yesu nilikuwa na sura mbaya, lakini sasa hivi nimekuwa kama Mr. Morogoro. Kwa hiyo ninaelewa. Sema amina amina. Piga vigelegele basi vizuri nisikie amina. Okay, kielelezo namba 2. Kumbuka nimesema nitakuwa na vielelezo viwili na mifano miwili. Kielelezo namba 2, sema kielelezo namba 2. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza, mstari wa 13 na kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza, inaeleza kwamba Mungu alipoumba Adamu kwa mara ya kwanza, mara ya pili tulikuwa na uumbaji unaitwa ule wa pili wa Noa, sio? Na dunia yote ikajazwa na wana watatu, wana wa Shem, sema wana wa Shem, wana wa Yafeti, wana wa Ham. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 5, mstari wa 20, mstari wa 32, maandiko yanasema wana wa Shem na wana wa Yafeti na wana wa Ham kwenye dunia walikuwa wana lugha zao, walikuwa wana familia zao, walikuwa wana ardhi yao, walikuwa wana nchi yao. Na kutokana na hivyo Mungu alikuwa akiweka diaonia yake humo katikati, nao walikuwa wana namna ya kumfahamu Mungu kwenye namna yao. Sema amina nisikie, haleluya. Ndio maana Biblia yote nilikuambia imeandikwa kwa aina ngapi za watu? Aina tatu tu. Kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 32 inaonyesha Biblia nzima imeandikwa kwa Wayahudi. Kuna passage humo ambazo ukisoma kuna diaonia yao, na ukisoma vizuri imeandikwa kwa mataifa. Ukisoma kwa mataifa wasio Wayahudi, ina maana pia mpaka na Watanzania wana maandiko yao humo ndani. Piga vigelegele nisikie amina. Lakini pia sio hao tu, imeandikwa kwa kanisa la Mungu. Sasa mara nyingine kosa linakuwa kutafsiri tu mambo ya walokole tu, ya wapendwa waliookoka, halafu tukasahau kwamba pia tukiwa Watanzania kuna vitu vyetu vinavyotuconnect na Mungu. Sisikia amina amina. Hakuna Myahudi atasahau hicho na hakuna mzungu atasahau hicho. Anajua kuna diaonia fulani ya Mungu kujitambulisha kwenye nature yake kwao ya kumjua Mungu. Alafu ndio baadaye tunakuja kwenye kanisa ambako hakuna Myahudi, hakuna Myunani, wote tunakuwa pamoja. Kwa sababu hivi tunaongea vitu vya pamoja tu, kanisa tumeokoka, tunakwenda mbinguni, lakini tunasahau tuko Tanzania na Mungu ametupa nini Tanzania, ametuwekea nini? Kuna ndugu zangu fulani Waislamu tunasali nao karibu na msikiti, wao wakisema Allahu Akbar, mimi nasema haleluya. Siku nyingine nikamwambia ustadhi, habari yako? Akajidai alhamdulillah kama Muislamu. Nikamwambia unaanza kuevuka. Wewe unatoka Lindi wewe? Akasema mimi ni Muislamu, sijui na nini na umma wa Waislamu. Nikamwambia pamoja na umma wa Waislamu, lakini wewe unatoka Lindi. Yaani anakitembea na kale kasuruali anajiona kama ni Mwarabu hivi, kumbe ni Mswahili. Au anatembea na kakaptula kake kama Msambaa, alafu anajidai Myahudi. Acha kujidai Myahudi.
Mungu alipokuweka Msambaa na maana kubwa sana, na ukijidai Myahudi utapata shida. Sema amina, amina. Kuna daonia ambayo iko kwa Wasambaa mle ya kuendeleza Wasambaa, usipoijua utaishi juu juu. Ndio maana nasema mimi ni mwana wa mfalme, ni Myahudi na nini na nini, sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Alafu siku zinakwenda unazidi kuwa mkia tena wa mbuzi. Sasa leo nataka nikupe knowledge. Kama unapenda piga vigelegele nisikie. Kama umenielewa vizuri sema amina, amina. Sema duniani pote watu wana lugha zao, wana familia zao, wana nchi zao, wana ardhi zao. Sasa Mswahili huwa hajikubali, yani hakubali kwamba ana nywele kipilipili. Akikaa anajidai kufanya namna hiyo, anajidai ana nywele nyingi. Kwanza ujikubali una kipilipili, alafu kwa nini ukaumbwa una kipilipili? Uanze kuijua daonia yako. Ukichanganya na maandiko vizuri, maisha yako yatakuwa tofauti sana kwa jina la Yesu.